Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV pote pale ulipo, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Serikali imeombwa kuweka mfumo utakaowezesha wananchi kuchangia huduma ya damu kwa hiari, kwani licha ya mahitaji ya damu kuongezeka, mwamko wa uchangiaji bado ni mdogo.
Wengi wanapata shida ya maajali ya magari. Kuna wakina mama wajawazito ambaye baadaye wanakuwa na shida ya damu wanakosa. Kwa sisi tunajitolea na tunawahamasisha wakina mama na wakina baba wajitokee kwa wingi waje kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu.
Kwa mkoa wa Arusha mahitaji yetu ya damu kwa mwaka ni chupa za damu 16,351 ambayo ni sawa na chupa 1364 kwa mwezi, na makusanyo yetu ni wastani wa chupa 1000 mpaka 1200 kwa sababu mahitaji ni kila siku. Damu ni uhai, una muda wake wa uhai, ukiisha haiwezi tumika, kwa maana itahitajika nyingine na nyingine. Kwa hiyo kampeni ni muhimu na inatakiwa iwe endelevu.
Kwa inabidi watu wote tujitolee kama Watanzania tuanze kusaidia akina mama. Wengine ni watoto wamezaliwa na sickle cell. Hawana shida, kwa hiyo damu yao inakuwa ndogo sana. Sickle cell, yani hiyo red blood cells inakuwa imebonyea. Sio kosa yao tena, wamezaliwa na hiyo shida. Sasa sisi kama Watanzania lazima tufanye bidii tuwasaidie.
Baraza la madiwani wilayani Kalambo mkoani Rukwa limeazimia kutungwa kwa sheria ndogo zitakazosaidia kuwajibisha wazazi na walezi watakaoshindwa kuchangia chakula kwa ajili ya wanafunzi shuleni ili kupunguza vitendo vya utoro kwa wanafunzi.
Tuhimizane na wazazi wenzetu kule kuchangia chakula ili watoto waweze kupata chakula pale pale mashuleni. Kwa hiyo kimsingi, mwenyekiti, ili tuweze, mojawapo ya afua za utekelezaji za lishe ni kuhakikisha kwamba tunapata chakula mashuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana madiwani tuwe machampioni wa kuhakikisha kwamba tunawahimiza wazazi wenzetu kutoa sehemu ya chakula kwa ajili ya mtoto wake. Na kitaalamu ilikuwa imeshauriwa pale, wakasema kipindi kizuri cha kutoa chakula ni kipindi cha mavuno. Kama unaweza ukatoa kile kiasi ambacho kinaweza kikasaidia kwa kipindi chote cha mwaka wa fedha husika ambacho mtoto atakuwa anatumia pale shuleni, basi tuwahimize wazazi wafanye hivyo.
Shule ilime huku nao walime huku, kwa sababu ni wale wale. Wakimwaga mbolea, hakuna mbolea nzuri kama samadi, hakuna. Yaani wakimwaga samadi, hata wakilima ekari 2 chakula watapata.
Na wananchi wa halmashauri ya manispaa Kahama wakishirikiana na bodi ya maji ya bonde la Ziwa Tanganyika wameanza kuchukua hatua ya kunusuru bwawa la maji la Nyihigo kwa kupanda miti na kuzuia shughuli za kibinadamu zisifanyike, huku bwawa hilo likidaiwa kujaa tope na kupungua kina cha maji kutokana na shughuli za kibinadamu kuendelea maeneo hayo.
Tulikuwa tunaomba serikali ulinzi wa kutosha kwenye hili bwawa kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kukata miti kuharibu mazingira, ambapo ukataji wa miti ni kuharibu mazingira pia na chanzo cha maji kupungua. Hata hao wanaoingiza mifugo huku pia tuwawekee ulinzi kwamba hata wenyewe pia wajielewe, wajitambue, kwa sababu hili bwawa ni la kwetu sisi sote.
Hawa wanaofugia, wanaochungia ng'ombe zao hapa, tunaiomba serikali iweze kuwapiga marufuku, kwa sababu hao ndio chanzo cha kuweza kuharibu mazingira ya hapa na vile vile kuzalisha tope.
Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Tanganyika kwa kushirikiana na Wizara ya Maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama imefanya tathmini ili kukarabati chanzo hiki cha maji. Jumla ya shilingi milioni 818,801,513 zimetengwa kwa Wizara ya Maji kwa ajili ya ukarabati wa bwawa.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha Mjue Zaidi kitakujia hivi punde.